Watu wengi wametamani kujua taratibu alizopumzishwa nazo kwenye nyumba yake ya milele Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na vitu alivyozikwa navyo. Je, amezikwa na vitu gani na ni kwa nini? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili uweze kuyajua hayo. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, tafadhali ni kusii bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Februari 28, 2026, Kanisa Katoliki Tanzania kule Jimbo Kuu la Dar es Salaam lilimpumzisha katika nyumba yake milele Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Polycarp Kardinali Pengo alikuwa askofu mstaafu wa Jimbo Kuu Dar es Salaam, lakini pia kardinali wa Tanzania. Alizikwa katika kaburi alilokuwa amekwisha liandaa mwenyewe miaka mingi nyuma kwenye kituo cha Hija Pugu jijini Dar es Salaam. Watu wengi walitamani kujua taratibu za Kanisa Katoliki za kuwazika viongozi wao wakubwa, tukiongelea maaskofu, maaskofu wakuu na makardinali. Je, huzikwa na mavazi gani? Lakini pia huzikwa na vitu gani? Ikumbukwe mtu anapoteuliwa kuwa askofu basi hupata hadhi kubwa maalum, na pia kuna baadhi ya vitu maalum hupewa vikiwemo pete za kiaskofu, msalaba wa kiaskofu, kofia ndogo ya kiaskofu, kofia kubwa ya kiaskofu, mavazi ya kiaskofu na fimbo ya kiaskofu. Na hivyo hivyo anapoteuliwa na Papa kuwa kardinali, basi kuna vitu hupewa kutokana na hadhi hiyo kubwa zaidi anayokuwa amepewa. Tukumbuke kardinali analo jukumu la kumshauri Papa, lakini vile vile analo jukumu na uwezo wa kuchagua papa mpya pale anapohitajika. Hupewa pia pete maalum ya kikardinali, kofia ya kikardinali, mavazi ya kikardinali na kadhalika. Unapaswa kujua askofu anapoteuliwa kuwa kardinali, cheo chake cha uaskofu hakifi, bali kinaongezeka na kuwa kardinali. Hivyo vitu vya kiaskofu alivyokuwa navyo mwanzo haviondoki, bali huongezewa vitu vingine vya kikardinali. Kwa maana hiyo, Polycarp Kardinali Pengo alikuwa navyo vyote vya kiaskofu na kikardinali. Je, amezikwa vipi? Wewe ambaye ndo mara ya kwanza unatutizama Mseto Media, tafadhali nikukumbushe tena, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu za ndani kama hizi. Maneno mekundu subscribe yapo hapa chini ya video yetu, lakini pia usiache kutuachia comment, like na kushare taarifa zetu. Tukiendelea na taarifa ni kwamba kwa kawaida askofu huvaa kofia ndogo ya rangi ya zambarau na kofia kubwa nyeupe, lakini kardinali huvaa kofia ndogo nyekundu na kubwa nyeupe yenye nakshi za goldi. Kwenye maziko, kardinali huzikwa na nguo maalum nyekundu, kofia ndogo nyekundu, pete yake ya uaskofu aliyokuwa nayo, pete yake ya ukardinali aliyokuwa nayo, msalaba wake wa shingoni, rozari au Biblia mkononi. Askofu yeye huzikwa na mavazi ya zambarau, kofia ndogo ya zambarau, pete ya uaskofu, msalaba ama na rozari. Upande wa kardinali kwenye maziko yake, ile fimbo yake huwekwa karibu na jeneza muda wote wa kuagwa na yanapofanyika maziko, na kofia yake kubwa huweza valishwa akitizamwa na watu ama kuwekwa kando juu ya mwili wake. Lakini vitu hivi viwili, nikimaanisha fimbo na kofia, huwa hazikwi navyo, bali baadaye hutolewa na kubaki mali ya jimbo alilokuwa akilihudumu. Kwa maana hiyo ni kwamba Kardinali Pengo amezikwa na mavazi mekundu, kofia ndogo nyekundu, pete ya kiaskofu, pete ya kikardinali, Msalaba wa shingoni wa kikardinali pamoja na rozari ama Biblia. Hii ikimaanisha anaagwa kwenye nyumba yake ya milele na wadhifa aliyokuwa nao. Pete hizi za thamani watu hawa wazito zikuwa nazo ili kuzuia watu wengine kuzitumia, kwani hizi ni pete maalum za wadhifa maalum wa mwasham askofu ama mwadhama kardinali, angali sio nafasi zao. Hivyo watu hao huzikwa na vitu hivyo ili kuzuia watu wengine wasivitumie, angali sio nafasi zao. Hizi ni pete adimu na kwa ajili ya watu wachache maalum, hapa tukimaanisha waashamu maaskofu na waadhama makardinali. Natumaini utakuwa umejua lolote leo kuhusu mazishi ya maaskofu na makardinali. Hii ni Mseto Media. Mimi ni Lemo Grandson, baki na sisi kwa taarifa zaidi. Sisi tunamwombea Kardinali Polycarp Pengo, Mwenyezi Mungu amuhifadhi pema peponi na mwanga wa milele amuangazie. Lakini nawe unaweza kuandika lolote hapa chini kuhusiana na hicho ulichojifunza, ama kama una chochote cha kuongezea ambacho mimi sikukitamka. Uwe na wakati mwema.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.